Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko na Soudy Brown. Soudy Brown hapa ameweza kumataki bwana Diamond kwa kukaa kimya.
Kwenye hili swala.
Diamond amekaa kimya hadi mimi amenistua bwana. Diamond vipi, mbona yuko kimya sana?
Diamond hana mambo mengi. Unajua mwezi Ramadhani inabidi kidogo ajiweke mbali sana na mambo ya skendo. Unajua Diamond pia akiingia inasababisha taharuki kubwa sana. Ndio maana hata kipindi kile ile ya mwezi wa pili ya RAYVANNY mpaka kwenda polisi ni japo kwenda walikuwa wanapambana pia kwa chini chini, lakini hakutaka kumshikaji kuonekana.
Kweli.
Umeona?
Kweli.
Kwa sababu Diamond tu anapoonekana sehemu inakuwa ni issue kubwa tena, inawezekana tena upya.
Kweli.
Kwamba Diamond ameanza kusupport, unaona sasa timu nzima, Unajua, kwa hata kama anasaidia, hata kwa mimi naamini kabisa kwa ushauri, hata kuambia hivi hivi acheni kifanyike hiki na hiki na hiki, anahusika pia kwamba jamani, haya mambo yasifike huku, yasiende huku na huku, yasifanye fanyeni hiki na hiki.
Kweli, kweli, Kweli.
Lakini sio kwamba kujitokeza yeye mbele na mafaili, kitambi mbele anazunguka anaenda kutafuta sini nini, hapo inakuwa ni issue kubwa sana.
Kweli.
Inakuwa anasema sasa Diamond kaingilia kati, lakini mimi naamini chini chini anahusika kuweka mambo sawa.
Au hata mahakamani kule labda anamwambia hata mwanasheria wake, hebu saidieni bwana kwenye
Ushauri tu kama atakupiga simu, kwa vipi mnaenda saa ngapi, wamesemaje, wasema hivi na hivi na hivi, kwa hiyo imekuwaje, imefikia wapi? Lazima waweza kawatelekeza tu kwamba yaende tu. Itafikia hatua kama, kwa sababu waga sio mtu wa kuongea na huwa wanapanga time yao kuongea kwamba tutaongea siku fulani kuhusiana na hili swala.
Hivi kabla hatujawasomea jamani ujumbe wa Soudy Brown, mimi naomba niulize kidogo. Huyu Diamond, yani ndo Harmonize ndo hii kesi sasa ingekuwa na Diamond
Kwamba kesi ingekuwa
Vipi hapo? Yani asingekuwa RAYVANNY, yani angekuwa ni Diamond ndo yuko hapo kati.
Sasa hapo unajua ni pazito kwa sababu anamshtaki Diamond kwamba hapo hii swala ingekuwa kubwa sana, na alafu linahisi kama vile lingeisha haraka sana kwa sababu ya watu wote wana majina.
Kwamba Harmonize ndo angekuwa yani
Diamond asiwe ana jina kubwa sana, Harmonize ana jina kubwa sana. Lakini then Diamond ana watu ambao wako nyuma wengi, unaona, ambao yani hii swala ilikuwa ni la kuisha haraka sana chap. Kwa ndani hata masaa mawili Harmonize ilikuwa imeshaisha, ameshaongea kakata. Kwa sababu ya watu wote ambao wako, Diamond ana crew la watu wakubwa wakubwa, yani watu waposema wakubwa si unajua, watu wakubwa si unajua. Si wanene yani viongozi nini nini, wana washikaji ambao wanajua nao pia Harmonize yuko hivyo hivyo. Kwa hiyo angekaa mezani hata kabla ya kufika hata mahakamani.
Wakubwa wangewashauri.
Wangeambia mwacheni ya mambo yenyewe watoto.
Sasa Soudy Brown amekuja na kusema kwamba Chibu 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 Chibu, nimekuita mara tatu. Mimi ningekuwa wewe ningeomba radhi kwa Watanzania kutokana na mkanda wa kwichi kwichi unaosambaa kwa sababu wanaofanyiana hayo ni watoto wako.
Kwa tena Harmonize ndo nani, Diamond ndo aombe radhi?
Kwa sababu wanaofanya hayo ni watoto wake.
Kwa nini?
RAYVANNY ni mtoto wake, Harmonize ni mtoto wake.
Harmonize pia. Okay.
Anasema Watanzania ndio waliofanya mpaka leo hii Chibu umekuwa Chibu. Moja kati ya wasanii wa mziki wa Bongo Flava wanaofanya biashara ya mziki kwenye kiwanda hiki cha burudani. Akapiga shows zikajaza. Watanzania hao hao. Leo Chibu ana record label aliyosajili wasanii akawatambulisha kwa jamii, na jamii kwa kuwa inamwamini ikawakubali wasanii hao kwa dhamana ya kwake. Wasanii hao nao wanafanya biashara ya mziki mpaka wengine wameanzisha matawi yao, na Tembo ameenda mbali zaidi, ameanzisha record label yake. Anasema kwa Watanzania wanapenda Chibu kwamba kwa vile Watanzania wanampenda Chibu wakampaisha mpaka akapata neema ya kuaminika na mfanyabiashara mkubwa Joseph Kusaga, wamepartner kufanya biashara ya mtaji mkubwa wa media.
Wanampenda Chibu.
Manake Wasafi sasa.
Okay.
Akasema kwa zaidi ya miaka 10 Watanzania wanamsapoti Chibu mpaka leo hii ana watoto wenye uraia wa mataifa. Leo nashangaa Chibu amewashushia Watanzania, kwamba amewakaushia Watanzania, anajifanya haoni. Chui pamoja na wenzake wanamdhalilisha mtoto wa kike, kwamba wanamdhalilisha mtoto wake mwingine, au Chibu kazeeka kiasi kwamba hana hizi taarifa,
Kwamba anauliza kwamba wanamdhalilisha mtoto
kwamba Chui na wenzake wanamdhalilisha mtoto Kwamba mtoto wake mwingine ambaye ni Harmonize.
Mwingine ambao ni Harmonize sasa.
Kwa hiyo jamaa hajataja jina la mtu.
Okay. Hajataja mtu eh. Kwa maana ni chui, tembo, Chibu Chibu wala Chibu.
Tembo.
Kwa maana yake anamwomba Harmonize, Diamond aingie kati ili swala aongee.
Anasema kama amesikia na kuamua kupeta au kukaushia, hapo najiuliza ina maana Chibu ana roho mbaya kiasi hiki?
Hata na mambo. Kwa maana yake mwamba ukaa kimya inataka kuleta gumzo jingine.
Kwa sababu anasema kwamba hapa anasema kwamba kwa zaidi ya miaka 10 wa Tanzania wanamsapoti Chibu mpaka leo hii, ina maana ana watoto wenye uraia wa mataifa. Leo anashangaa Chibu amewakaushia Watanzania, anajifanya haoni. Chui pamoja na wenzake wanamdhalilisha mtoto wake mwingine. Au Chibu kazeeka kiasi kwamba hana hizi taarifa?
Huenda kazeeka. Lakini mimi nasema
Watu wengi wanasemaje? Watu wengine wanasemaje kwamba eti Diamond amemtuma Rayvanny? Rayvanny yani pale Rayvanny eti yupo ila mgongoni kule yupo Chibu.
sasa kumtuma kufanya hicho kitu.
Yani yeye ndo aende front akapambane na Harmonize.
Lakini si ukiangalia ile cycle ilivyo ile, yani ukiangalia si inaonekana kabisa imetokea ni kwa sababu. Kwa sababu kabisa, kwa sababu sio kwamba tu imetokea from nowhere, yani unaona kabisa series ile link inavyoenda, unaona kabisa Rayvanny alipaswa kuingia kwa kwenye hiyo ugomvi na sio tena Mondi.
Yeah. Yaani issue ilianzia kule kwamba Diamond ndo aliyemtuma Rayvanny aende kwa Paula.
Sitoka ile zile. Watu na maneno.
Umenipata vizuri?
Watu wanamsingizia mtoto wa watu, Madangote waga na wavaa watu hivi.
Na Kajala sasa alipokuwa kule Zanzibar na Harmonize, huku nyumbani Rayvanny akaamua kuvujisha zile ili kukata upepo wa nani? Wa Kajala. Baadaye Harmonize akawa amechukia sasa, kwa sababu alijua kwamba akivujisha huyu Rayvanny lazima Harmonize atapanic. Kwa hiyo Kajala akichukia, manake Harmonize pia atachukia, atakuja kumfunga nani?
Na Rayvanny.
Rayvanny.
Huenda.
Tanzania bwana wana Mungu wataalamu wa mambo.
Japokuwa wana Mama Dangote watu kama hao ndo akisikia nasikia Diamond ndio alitumwa, Mama Dangote waga anavaa. Sasa mwanangu mimi ndo alituma kufanya unajua Mama Dangote waga anamdefend sana mtoto wake. Kwa akisikia mtoto wake anachafuliwa kwamba ndo mhusika mkuu, lazima aje juu. Okay, Diamond huenda hii swala iliingilii kwa sababu yeye anaanzaje?
Hayamuhusu.
Unajua connection ile ya kuingia pale, labda tu atolee ufafanuzi, jamani haya mambo yaishe ni nini, vitu kama vile, labda andika tu kata caption ndefu, mimi sipendi wanaoendelea hicho watu ndio wanachotaka wakione, na sio kwamba labda kuingilia. Yaani wanachotaka waone Diamond anaandika nini kuhusiana na hili swala.
Ya.
Aseme kwamba hata jamani haya mambo sio poa, sisi ni wasanii, tufanye kazi, tusongeshe muziki wetu uende ufike mbali, lakini haya mambo tuyaache.
Kweli. Kweli. Kweli.
Lakini pia Watanzania walivyo na mambo ya ajabu, Diamond akafanya hivyo akasema anatafuta kiki naye huyu hapa. Kajileta kwenye kiki.
Kwani wanachelewa?
Watu ndio hivyo, sometimes mtu anasema sasa nikiandika hivyo watu wanaweza kusema nafanya hiki na hiki, kwa hiyo bora tu nikaushe.
Nikausha. Weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.